And this is Workers' Prayer.
A very good morning to you. Welcome to Workers' Prayer.
Habari za asubuhi, karibu kwa kipindi cha maombi ya wafanyakazi.
As you start your day to go to your work, to your school, to your business,
Unapoanza siku yako kwenda kazini, kwenda shuleni, kwenda kwenye biashara,
think about what God said to Joshua and He said to you.
fikiria kile ambacho Mungu alimwambia Yoshua, pia anakuambia wewe.
He said to Joshua, as I was with Moses, I will be with you.
Anamwambia Yoshua, nilivyokuwa na Musa nitakuwa nawe,
And as I have promised him, I'm going to do it in your life.
na jinsi nilivyomwahidi yeye nitafanya hivyo pia kwa maisha yako.
In other words, Moses is dead, but the promise didn't die.
Kwa njia nyingine, yaani Musa amekufa, lakini ahadi haijakufa.
And that's what God wants you to understand, that his promise is still alive today,
Na hiyo ndio Mungu anataka uweze kuelewa ya kuwa ahadi yake bado iko hai leo
and he wants to fulfill it in your life.
na anataka kuitimiza maishani mwako.
The promise of being with you, of going with you wherever you go, and give you victory.
Ile ahadi ya kuwa na wewe, kuenda pamoja na wewe utakapoenda na kukupa ushindi.
So as you start your day, take this word and go with it inside of your mind.
Kwa hivyo unapoanza siku yako, chukua hii neno, enda nayo katika akili yako, wacha ikupe nguvu, wacha ikuongoze, wacha ikupe nguvu ya kufanya kile unahitaji kufanya,
Let it strengthen you. Let it guide you. Let it give you the energy to do what you need to do today. Knowing that you are not alone, but God is with you.
ukijua ya kuwa uko peke yako, ila Mungu yuko pamoja nawe.
We are going to take a short break,
Tunaenda kuchukua break fupi, na tunaporudi
and when we come back, we are going to make a prayer.
tutafanya maombi.
But before then, I want to even to invite you for this day in the church,
Lakini kabla hiyo, tunataka kualika leo kanisani
for you to join us in one of our churches,
ili ujiunge nasi kwa mmojawapo wa matawi yetu,
the day of the Bible study.
yaani siku ya somo la Biblia,
We study the Word of God to strengthen ourselves,
kusoma neno la Mungu, kujitia nguvu,
and we are going to have the Lord's Supper today.
na tutakuwa na meza ya Bwana leo.
So you are welcome. The doors of the church are open.
Yaani milango ya kanisa imefunguliwa, unakaribishwa.
We take a short break. When we come, have your water. Let us pray.
Tutaenda kwa break fupi, tunaporejea kuwa na maji yako mkononi, tutaibariki.
Na Jumatano ibada ya Roho Mtakatifu, neno la Mungu, ibada ya kujifunza imani, ibada ya kujifunza neno la Mungu kwa undani zaidi, kusifu na kuabudu. Ibada saa 12 asubuhi, saa 4 asubuhi, saa 6 mchana, saa 9 alasiri na saa 12 jioni.
Well, we are back now with the moment of prayer.
Tumerejea na muda wa maombi.
I have my water here.
Ana maji yake hapa.
Sure you have yours.
Tuna hakika unayo kwako, hata kama hauna ya sasa hivi, hii maombi itakubariki.
Even if you don't have it, the prayer will bless you. Close your eyes.
Funga macho.
Let us have a moment of prayer. Prepare your glass of water to bless you and your family. Let's talk to God.
My Heavenly Father, in the name of Jesus, we consecrate, my Lord, to you this water. When we drink it together with your people, let their faith, their strength, my Lord, to be revived. Strengthen, Holy Spirit, their resilience towards the challenges, towards the situations they are facing, and give them, my Lord, the wisdom, the knowledge, and the understanding how to deal with what they are going through. Bless the workers, my Lord, of this country and all the housewives, the students, and everybody else that is, my Lord, joining in this prayer. May you, Holy Spirit, make this country to prosper, to succeed, Holy Spirit, through the hard workers of this country, my Lord. We ask you that you may bless the day of today so that it can be a success for your people. Bless the day of today, my Lord, for your house, for your church. And you bless everybody who's going to be part of the services that we have today. We declare, my Lord, your blessings upon us and upon this day. In the name of Jesus Christ, say amen.
Amen.
Drink your water now and receive the strength of God.
Kunywa maji yako sasa,
Be strengthened right now.
pokea nguvu sasa hivi.
Maybe you are someone that was weak,
Wewe ulikuwa mtu mdhaifu, ulikuwa unahisi kukata tamaa, ulikuwa umepoteza ujasiri wako kupigania maisha yako, kuchukua uamuzi, kuanza kufanya vitu, lakini pokea nguvu ya Bwana sasa.
thinking of giving up. You had lost the courage to fight, to take initiative, to try things. But receive the strength of God now. We have come to the end of the program,
Tumekuja mwisho wa kipindi,
but tomorrow another program is coming.
lakini Kesho tutakuwa tena na kipindi kingine.
God bless you. Bye bye.
Mungu akubariki. Kwa heri.
And this is Workers' Prayer.